Well, first of all, I need to say a huge thank you.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote waliotupokea tangu tulipowasili. Mapokezi tuliyopata tangu tulipotua hadi kufikia hapa yalikuwa mazuri sana na yametugusa kila mmoja wetu. Ninaamini kila mtu ana hamasa kubwa kuelekea mchezo wa kesho na nguvu hiyo tuliyopewa inatupa motisha kubwa sana. Kesho tutacheza dhidi ya Namungo, timu ambayo hadi sasa imekuwa na msimu mzuri sana. Nafikiri wako nafasi ya tano kwenye msimamo wa ligi. Ni timu imara sana wanapocheza nyumbani. Mara nyingi wamekuwa wakishinda mechi zao za nyumbani, jambo linaloonyesha ubora wao. Tunafahamu vizuri changamoto inayotusubiri kesho. Tunapitia ratiba yenye msongamano mkubwa wa mechi, lakini tunapaswa kucheza mechi moja baada ya nyingine. Kesho tutakuwa ugenini dhidi ya Namungo, lakini tutacheza kwa falsafa ile ile tunayofuata katika michezo. Mwisho wa siku tutafanya kila tuwezalo kupata alama tatu ili kuendelea kufanya vizuri zaidi katika safari yetu. Kwa bahati mbaya tuna baadhi ya wachezaji wenye majeraha ambao hawakuweza kuja na timu. Azizi Andabwile alipata majeraha kidogo, bado tunaendelea kufuatilia hali yake, lakini tuna matumaini si tatizo kubwa. Edmund pia majeraha aliyopata wiki iliyopita huenda akarejea mazoezini baada ya siku chache. Pacome naye alipata maumivu baada ya kuungana na kipa katika mchezo wetu uliopita, hivyo hayuko katika hali nzuri kwa sasa. Kibwana na Mshery pia ni wagonjwa, hawakuweza kusafiri. Dube alikuwa na tatizo la kiafya wakati wa mazoezi. Mzize yeye anaendelea vizuri huku akipata uangalizi wa umakini kabla hajarejea tena kuwa nasi. Hata hivyo, wachezaji waliopo watafanya kila wawezalo kusaidia timu kupata alama tatu muhimu siku ya kesho. Kwa upande wa wachezaji kupitia kwa Hussein Masalanga, yeye amezungumza na kusema kuwa kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri na mchezo wetu wa kesho na hakuna kingine zaidi ya kupambania kupata alama tatu. Tumeona mapokezi makubwa ya mashabiki wetu na yametuongezea hamasa kubwa ya kupambana kesho. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwaomba sana mashabiki wetu kuja uwanjani kwa wingi siku ya kesho. Hayo ni maneno ya kocha mkuu pamoja na mchezaji wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Namungo Football Club, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao majira ya saa 1 kamili za usiku utakuwa ukirindima. Nikumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya Kemgongo TV.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.